Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Wapendwa, tumejumuika leo katika adhimisho la Ekaristi Takatifu kwa nia ya kumshukuru na kumtukuza Mungu. Tunaungana na kanisa zima katika kushangilia ukuu wa neema ya Mungu tunaposherehekea sikukuu ya mama yetu Bikira Maria ambaye alikingiwa dhambi ya asili. Tumuombe Mama Maria atuombee ili tukue kuelekea utakatifu. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa zawadi aliyolikirimia shirika letu, hasa kwa ajili ya dada zetu wawili, Dada Maria Regina na Dada Maria Mariana, ambao wako tayari kujitoa kabisa kwa Mungu kwa kuweka nadhiri za daima. Tunawaombea ili haya wanayoahidi leo wayaishi kwa maisha yao yote, waweze pia kulitajirisha kanisa wakimfuata Kristo kwa karibu zaidi kwa kujiweka wakfu. Pia tunaungana na dada zetu watano, Dada Benadeta, Dada Magdalena, Dada Monica, Dada Stella na Dada Veronica, ambao wanaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya maisha ya kitawa. Tunawakabidhi kwa Mungu ili kadiri wanavyoongeza miaka ya kumtumikia Mungu katika utawa, wazidi kukua na kuongezeka kifadhila. Hivyo ninakuomba Baba Askofu Mkuu utuongozee ibada hii ya misa takatifu. Karibu Baba.
Wapendwa, tujutie dhambi zetu ili tupate kumtolea Mungu sadaka yenye kumpendeza. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu ulimtayarishia makao mema mwanao ulipomkingia Bikira Maria dhambi ya asili. Tunakuomba wewe uliyemkinga na kila doa la dhambi kwa kutazamia mastahili ya kifo cha mwanao, hivyo nasi pia utujalie kwa maombezi yake tufikie bila doa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Adamu alipokwisha kula matunda ya mti, Bwana Mungu alimuita akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, naliogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Neno la Bwana.
Salamu Mariamu, ulipewa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa katika wanawake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi.
na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Malaika akamwambia Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili tunakuta simulizi juu ya uumbaji. Uumbaji ni kazi ya Mungu. Mungu aliumba kila kitu, na akisha kiumba alikiona kuwa ni chema. Lakini kuna kiumbe maalum ambaye ameonekana kuwa bora kuliko viumbe wengine, mwanadamu. Huyo ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hakuna kiumbe kingine kinachopewa wasifu huo wa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na huyo mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu tunamkuta kama mwanamume, tunamkuta kama mwanamke, na wote wawili wanabeba sura na mfano wa Mungu, na wote wawili wana heshima, wito na hadhi sawa. Tunapoendelea na kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tunakuta mambo yanabadilika. Yanabadilikaje? Katika sura ya 3 tunakuta anguko la wazazi wetu wa kwanza, kuingia kwa dhambi katika maisha na mazingira ya watu.
Uko kuingia kwa dhambi kunaonyesha udhaifu wa mwanadamu. Tumesikia katika somo la kwanza jinsi mwanadamu baada ya kujitazama mwenyewe na kujipenda mwenyewe na kujitafuta mwenyewe alivyogundua kwamba kumbe kujitafuta huko kumemwacha uchi. Na uchi hapa ieleweke, sio kutokuwa na nguo, ni uchi mbaya zaidi. Kumemwacha mtupu, mtupu kutoka ndani. Na huyu mtu ambaye amekuwa mtupu kutoka ndani ni maskini na fukara. Katika somo la kwanza, mwanadamu baada ya kuanguka tunaona kwamba anamkimbia Mungu, hathubutu kukutana na Mungu. Ndiyo, ukiwa mtupu ndani yako huwezi ukakutana na Mungu, kwani hali yako inakusuta, hali yako inakukera, hali yako mwenyewe inakufanya ujionee aibu. Na ndio maana Mungu alipoita Adamu, Adamu, kimya. Adamu, Adamu, kimya. Shasema uko wapi? Naye akajibu, Bwana, nimesikia sauti yako nikajificha. Nimejificha maana niko mtupu. Nimejificha maana sistahili kusimama mbele yako. Nimestahili jificha kwa sababu sina hadhi ya kukutana nawe. Mpaka hapo mambo ni mabaya, lakini yatakuwa mabaya zaidi. Mungu anamuuliza, hivi umefanya nini? Umekula matunda niliyokukataza? Sasa kama angeendelea kuwa mnyofu na kusema niko mtupu, nimetenda dhambi, sawa. Lakini anaanza sasa kukwepa. Mwanadamu ni mdhambi, mwanadamu mdhambi ni mwanadamu mwenye kukwepa. Hatambui wajibu wake, hatambui makosa yake, anatafuta kisingizio kwa kuwalaumu wengine. Na Adamu anatafuta kisingizio kwa kumlaumu mke wake. Na katika kumlaumu mke wake, kama mmesikia vizuri, ni kama vile anamlaumu na Mungu vile vile. Anasema kwa kweli huyu mwanamke wako uliyemweka akae na mimi ndiye noma, ndiye tatizo, ndiye amenishawishi nikaanguka. Mpaka hapa hajakubali kosa, anatafuta wa kumbebesha msalaba. Na huyo ni Adamu ndani yako, ni Adamu ndani yangu. Tusipokuwa makini, tunajikuta na sisi tunafanya hivyo hivyo. Mama anakuja, anakuta glasi zimesambaratika, anauliza, sister, umefanyaje na hizi glasi? Anasema, kwa kweli sio mimi, ila ni Demetria, dada Deme. Wala ungesema nisamehe, nilikuwa naondoa vumbi zikadondoka, lakini unasema dada Deme. Unambebesha mwingine mzigo Ujikwepeshe mwenyewe. Lakini katika kukwepa huko ndiko unakoonyesha udhaifu, ndiko unakoonyesha majeraha, ndiko unakoonyesha maanguko yako. Huyo ni Adamu huyo. Na mke wake je, ana unafuu? Thubutu, thubutu. Anapoulizwa, na we mama imekuwaje? Hasemi nisamehe, nimepotoka. Anasema huyu nyoka wako ndiye amenipotosha, ndiye amenisababisha. Huyu nyoka wako ndiye tatizo. Kwa hiyo hapo pia hata huyu mwanamke naye anamlaumu Mungu aliyemuumba nyoka. Hakubali kosa lake, anatafuta pangusiro, anatafuta wa kumtupia mzigo. Ndugu zangu, huyo tena ni Eva ndani yako na ni Eva ndani yangu. Ndivyo tulivyo katika hali ya dhambi, tuko wanyonge, tuko dhaifu na tunahitaji wokovu. Na wokovu huo Mungu mwenyewe atauleta. Katika somo hilo hilo la sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, tungeendelea kidogo, takuta kwamba Mungu anamwahidia mwanadamu wokovu. Mungu haridhiki, hakubali dhambi iwe na kauli ya mwisho. Anataka upendo, huruma na haki yake ndivyo viwe na kauli ya mwisho. Na kwa sababu hiyo anatuahidia Mwokozi atakayekuja kwa njia ya mwanamke. Lakini tena sio mwanamke mkwepaji, sio mwanamke kigeugeu, bali mwanamke imara, safi na thabiti. Huyo ndiye mwanamke tunayemwadhimisha leo, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, au kwa kifupi Maria Imakulata. Je, kuna Maria Imakulata kati yenu? Wapo eh? Heri ya sikukuu. Basi muwe kweli Imakulata, muwe kweli wasafi, muwe kweli watu wa Mungu. Huyu Imakulata aliyekingiwa dhambi ya asili ni Eva mpya, ni kiumbe wa Mungu kama yule Eva wa kwanza, ila huyu kwa sababu ya mpango wa Mungu amekingiwa dhambi ya asili na kila dhambi, kusudi astahilishwe. Narudia tena, sio astahili, astahilishwe kuwa mama wa Mungu, astahilishwe kuwa mama wa mkombozi. Tumesikia katika somo la Injili jinsi Mungu alivyomtuma mjumbe wake kwa huyu mama Maria, akamsalimia kwa salamu ya ajabu, salamu ambayo itaturudisha na kutufikirisha juu ya Adamu na Eva. Huyu Eva mpya Anasalimiwa kwa kauli ifuatayo: salamu wewe uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Uliyejaa neema ni tofauti na yule aliye mtupu, ni tofauti na yule aliyejaa dhambi, ni tofauti na yule mwenye kukwepa. Maria aliyejaa neema ni mnyofu, ni mtii, ni mkarimu, ni mstahimilivu, ni mama yetu Eva mpya. Huyu Eva mpya anapopewa ujumbe kwamba ameteuliwa kuwa mama wa Mungu, katika unyofu anatafuta kuujua ukweli. Hayo maneno unayosema yana msingi au ni danganya toto? Yana ukweli au ni geresha? Na malaika anamwambia kwamba yeye ameteuliwa, hiyo ni kazi ya Mungu. Kwamba yeye atakuwa mama wa Mwokozi, huo ni upendeleo wa Mungu. Na Maria akishapata maelezo anatoa majibu. Baadhi ya majibu nitakayoyadokeza hayakudokezwa katika somo la leo, lakini ukiendelea kusoma Injili ya Luka utayakuta. Jibu la kwanza la Maria ni kauli ya utii na utayari. Ndimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama atakavyo Mungu. Hiyo ni kauli iliyotustahilisha Mwokozi. Ni kauli ya kujiaminisha, ni kauli ya kujitosa. Tumshukuru Mungu aliyempa Maria ukakamavu huo wa kuthubutu kuyatambua, kuyapokea, kuyakubali mapenzi yake, kukubali kuwa mama wa Mungu, mama wa Mwokozi. Jibu la pili la Maria, akishasema ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena, anakubali kuwa misionari, akiwa amembeba ndani yake Mwokozi Masiha, anaenda kumtembelea Elizabeti, anampeleka Mwokozi kwa jirani yake ambaye katika hali yake ni mhitaji. Kwa hiyo pamoja na kumpelekea Elizabeti na mtoto Yohani Roho wa Mungu, pamoja na kuwapelekea Yesu Kristo, lakini pia anaenda kuwasaidia. Ni mama wa upendo, ni mama misionari, ni mama mtumishi wa Mungu. Jambo la tatu au jibu la tatu la Maria ni pale anaposifiwa na Elizabeti kwamba wewe uliye mama wa Mungu, imekuwaje unitembelee mimi? Na Maria bila kutoa jibu kwa wanadamu, anafungua kinywa chake na kumtukuza Mungu. Ameuimba wimbo ambao huwa tunausali kila siku tunaposali sala ya kanisa. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imefurahi katika Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mdogo. Hivyo Tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri. Huo ni wimbo wa sifa, ni wimbo wa shukrani, ni sala ya ibada na ushuhuda kwa Mungu. Huyo ndiye Mama Bikira Maria ambaye wengine wasiojua teolojia, wengine wasio na nidhamu hudhubutu kumuita bahasha. Hivi wewe mtu akimuita mama yako bahasha, tamsifu eti eh? Sasa kama unamwamini Kristu, mpende na mheshimu pia mama yake, ambaye pia ni mama yetu, ni mfano wetu, ni mwombezi wetu, ni mtetezi wetu. Tumkimbilie, tusali pamoja naye, tumwombe atupeleke kwa mwanaye. Pamoja na adhimisho la sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, leo tunaadhimisha zawadi ya wito ndani ya kanisa. Wito wa dada zetu wawili wanaojifunga kwa maisha yao yote. Dada zangu, napenda kuamini kwamba kwa miaka, ni miaka 6 au 9? 6 eh? Kwa miaka 6 mmejitafakari, mmejipima, na sasa mmesema nakubali kama Maria alivyokubali kwa maisha yangu yote. Huwa inatokea watu wanakuja hapa mbele wanatamka najifunga, alafu ikitokea ikipita wiki mbili wanasema nifungulieni. Sasa ndugu zangu, tusimfanyie Mungu mizaha. Kama tunamzawadia Mungu maisha yetu, uhai wetu, utume na ushuhuda wetu, tumzawadie bila kigeugeu na bila kurudi nyuma. Nasi tunawaombeeni msimame imara, mdumu na muimarike katika ufuasi, katika wito, katika utume. Na kwa njia yenu Mungu atukuzwe na habari njema ienezwe. Sambamba na hawa wanaofunga nadhiri za maisha, tunamshukuru Mungu kwa dada watano ambao leo wanamshukuru Mungu kwa miaka 25 ndani ya maisha ya utawa. Hongereni kwa safari mlioifanya. Sasa mnapotimiza miaka 25, ninyi sasa wala sio tena amwitwi kina mama, mtaitwa kina bibi sasa. Ni watu wazima sana. Ni watu wazima sana. Manake mngeishi maisha ya kawaida, kaolewa mkapewa watoto, leo mtoto wenu angekuwa na mtoto, kwa hiyo ungekuwa na mjukuu. Ndio maana nasubutu kuwaita sasa mnafaa muitwe bibi. Na kweli muwe bibi ndani ya shirika lenu, muwe bibi ndani ya kanisa, muwe faraja na nguvu kwa dada zenu.
na kwa wale mtakaotumwa mkawatangazie habari njema. Fuateni kwa makini nyayo za Bikira Maria mama yenu. Na tunapofanya hii sherehe ya nadhiri za maisha na za jubilei, tuendelee kumwomba Mungu aendelee kuwaita watu wengi wema, wakarimu na watakatifu kusudi wamtumikie katika kanisa lake. Bikira Maria mama mkingiwa dhambi ya asili, utuombee.
Sasa dada zetu wataitwa na mhudumu mkuu, na baada ya kuitika nipo watasimama na kumwelekea na kuomba waruhusiwe kuweka nadhiri zao za daima. Ninaomba tusishangilie mpaka hapo tutakaposikia jibu kutoka kwa mhudumu mkuu akisema tumshukuru Mungu.
Dada Maria Regina Lamek Masanja. Dada Maria Mariana Jason Ndamimanya.
Mimi Dada Maria Regina Lamek Masanja.
Mimi Dada Maria Mariana Jason Ndianimanya, kwa msaada wa neema ya Mungu nimeelewa thamani ya maisha ya kujitoa kabisa kwa Mungu katika shirika hili.
Kwa msaada
Basi ninakuomba Mhudumu Mkuu uniruhusu kuweka nadhiri za maisha katika shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kutumikia kanisa lake.
Tumshukuru Mungu.
Makofi na vigelegele. Dada zetu watapokea na kuwasha mishumaa. Mishumaa yao ni ishara ya mwanga wa Kristo ambaye ni kiini cha maisha yetu. Mwanga wa Kristo mfufuka aliyewaita kumfuasa kwa karibu zaidi katika maisha ya kiinjili ya kufuata karama yetu ya udogo na utumishi. Sasa Baba Askofu Mkuu atawahoji dada zetu kuhusu utayari wao wa kujiweka wakfu kwa Mungu kwa nadhiri za daima.
Binti zangu wapendwa, kwa njia ya ubatizo mmekufa katika dhambi na mmeteuliwa kwa utumishi wa Bwana. Je, mko tayari kuungana kwa karibu zaidi na Mungu kwa njia ya nadhiri za daima?
Niko tayari.
Niko tayari.
Bwana wetu Yesu Kristo na mama yake Bikira Maria Mtakatifu walichagua kwa ajili yao wenyewe kuishi maisha ya usafi kamili, utii na ufukara. Je, mko tayari kwa msaada wa neema ya Mungu kuishi maisha ya usafi kamili, utii na ufukara na kuyashikilia mpaka kufa?
Niko tayari.
Niko tayari.
Je, mko tayari kushika kikamilifu siku zote maagizo na mashauri ya Injili na ya kanuni na katiba yenu, na hivyo muweze kuufikia upendo kamili wa Mungu na jirani?
Niko tayari.
Niko tayari.
Mungu aliyeanzisha kazi hii njema ndani yenu, yeye mwenyewe aidumishe na aiendeleze mpaka ikamilike katika siku ile ya Kristo Yesu.
Amina.
Amina.
Tukiungana na kanisa zima, yaani kanisa shindi lililoko mbinguni, nasi tulio vitani na safarini hapa duniani, tunamsihi Mungu awapokee, awabariki, awatakase na kuwathibitisha hawa dada zetu wapendwa katika majitoleo yao haya. Dada zetu wanaoweka nadhiri za daima watalala kifudifudi mbele ya Mungu wakitumainia huruma na msaada wake. Kulala chini ni ishara ya unyenyekevu na kujiachia mikononi mwa Mungu, kuomba huruma yake na kujitoa kabisa kwake.